Yondo Sister jina lake halisi anaitwa Denise Kusala Yondo. Alizaliwa tarehe 23 Aprili mwaka 1958 huku Bukavu, ambayo wakati huo ilikuwa sehemu ya Belgian Congo, sasa ni Democratic Republic of Congo. Yondo alizaliwa katika familia yenye talanta ya muziki. Baba yake ni Mkongomani na mama yake alikuwa na mchanganyiko wa Ubelgiji na Kongo. Utoto wake ulipata ubunifu kupitia muziki, kwani mazingira yake yalimzunguka na sauti za bendi na nyimbo. Alianza kuwa mnenguaji, background singer au msanii mdogo wa kuiga dance mnenguaji, kabla na baadaye kuingia kwa sauti kuu. Awali alikuwa na mpango wa kuwa dance, lakini aliagizwa au kuhamasishwa kuwa mwimbaji. Kazi yake ya muziki ilichipuka rasmi akiwa ndani ya bendi ya Tabu Rochereau International. Hapo alianzisha jina lake akifanya pamoja na dada yake Chantal Yondo, walikuwa ni Yondo Sister. Mabadiliko ya taaluma yake yalitokea pale alipoanza kufanya kazi kama backup singer wanyazie wimbo wa nyuma kabla ya kupata nafasi ya kuwa mwimbaji mkuu. Tabu Ley Rochereau alimpa motisha na mwongozo. Baada ya kufanya vizuri ndani ya Afrisa International, Yondo Sister alijiunga na Soukous Stars mwaka wa 1989. Hilo lilimwezesha kuwa na fursa za kuonesha sauti yake mbele ya umma na kufahamika zaidi. Yondo Sister alitoa albamu yake ya kwanza ya solo Bazo mwaka 1991. Albamu nyingine zake maarufu ni Derniere Minute, Agenda na FBI Division na Planet. Yondo Sister anajulikana kwa mziki wa soukous na kwasakwasa, mtindo wa mziki wa dansi wa Kongo unaochanganya ladha na ya dansi na melodi ya kusisimua, uchezaji wa jukwaa na hatua za dansi zinazovutia. Mara nyingi hupewa majina kama Queen of Soukous au Queen of Rumba. Uwezo wake wa kuimba sauti ya juu, kuruka jukwaani kwa uhai na umbo lake la jumla ya muziki imefanywa apendezwe na mashabiki kiasi kikubwa nchini Kongo, Afrika hata sehemu nyingine za dunia. Kwa sasa Yondo Sister anaishi Paris, Ufaransa. Ana watoto na familia yake imekuwa sehemu ya maisha yake, lakini hawezi kufichua vitu vya kila siku sana kwenye media. Kama wasanii wengi, alikabiliwa na changamoto, ushindani mkubwa na mabadiliko ya ladha ya muziki, kukosekana baadhi ya rasilimali na pia kuhifadhi sauti na ubora wa muziki, isipokuwa familia background bendi ipokee usaidizi unaohitajika. Pia kuna taarifa kwamba anataka kupunguza matamasha ya muziki wa dunia na kuhimiza maisha ya upendo wa kidini ya ndani ya roho, labda akitoa zaidi kwenye madhabahu au tukio maalum kuliko kuwa kwenye shughuli nyingine za umaarufu. Mziki wake umeacha alama kubwa kwa wakike wengi ambao wanamuona kama mfano mwanamuziki mwenye sauti, lakini pia muigizaji, dansa na msanii anayeonyesha kwamba mwanamuziki wa kike anaweza kuwa na nafasi ya kuongoza ndani ya muziki wa dansi wa Kongo na Afrika. Nyimbo zake kama Bazo, Agenda, FBI na Planet zinaendelea kusikika na kuzuiliwa kwenye redio na kwenye mitandao ya muziki na bado anapendwa na watu wa mikoa mingi. Ameshuhudia teknolojia ya muziki kubadilika, lakini hata hivyo sauti yake ya kibinafsi na mtindo wake wa kuimba na kuimba dansi bado una mvuto mkubwa kwa wale wanaopenda muziki wa Kongo, muziki wa zamani, classic na Ravu wa biti ya dansi. Stori ya Yondo Sister ni mfano wa jinsi kipaji kinavyoweza kukua kutoka mwanzo dhaifu na huduma ya usaidizi dansi mnenguaji nyuma hadi kuwa msanii anayeonekana na kusikilizika duniani kote. Ni hadithi ya uvumilivu, kujifunza kutenda kazi kwa bidii na uvumilivu mbele ya changamoto. Hivyo usisahau kusubscribe na kutani on notification. Hii ni 49 Media. Pia unaweza ukaacha komenti yako hapo chini kama umependezwa na stori hii. Usisahau kusubscribe na kutani on notification. Asante kwa kunisikiliza.